Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Pia like yako ni muhimu sana na comment yako hapo chini inasaidia kujua umeelewa wapi na nini unataka msaada zaidi. Basi leo utajifunza kutengeneza vanilla ice cream. Ni rahisi sana kwa vifaa ambavyo vinapatikana pia kwa wepesi na gharama yake si kubwa sana. Basi hapa tuna maziwa. Vipimo tafadhali nitaandika hapo chini kwenye description box. Utaangalia hapo nitaweka, na pia hapa kwenye video vipimo vinapita. Pia utaweza ku screenshot na utaweza kuviandika pembeni, basi vitakusaidia wakati unaendelea na masomo yako. Basi kama unavyoona hapo nimeshaweka maziwa yangu ya unga, pia nimeweka maziwa ya maji, nimeweka sukari na maziwa ya unga. Basi endelea kukoroga namna hii. Basi unaenda unaweka kwenye jiko lako kwa moto mdogo, unaendelea kukoroga. Hii ni whipped cream powder. Unaweza ukatumia whipped cream ambayo ya maji, ni sawa tu. Kama ndio wepesi wa kuipata, basi ukishamaliza kukoroga namna hii, iweke kwenye fridge kama dakika 30 wakati unaendelea na taratibu zingine. Basi hapa kwenye kisahani chetu tunaweka cornflour. Cornflour inasaidia kuweka uzito pia kwenye maziwa yetu. Tukisha changanya na maji, kisha unaenda kuweka kwenye sufuria letu linalochemka jikoni, lile lenye maziwa. Na kwenye maziwa hakikisha mkono wako hautoki, unaendelea kukoroga tu. Moto ni mdogo mdogo. Hakikisha mkono wako hautoki jikoni, kwa sababu hatutaki maziwa chini yaweke kama kitako. Hapana, natakiwa unaendelea kuyakoroga namna hii, yasiweke ile gamba juu wala chini kuweka kitako, hapana. Basi kama unavyoyaona yameendelea kuchemka na yanapungua kutoka kipimo kilichokuwepo mpaka kushuka chini kidogo. Basi kama hivyo, hapa kwenye whipped cream yetu naweka vanilla. Kabla ya kupeleka kwenye fridge, sorry, naweka ladha kwanza. Ukishaweka ladha kabisa, unaweka kwenye fridge. Hiyo ndio inakaa vizuri zaidi, inaingia vizuri ikiwa pamoja na ladha yake ndani. Kwa hivyo basi, kabla ya kuweka kwenye freezer, unaweka kwanza ladha, ndio unapeleka. Hizi bakuli nimeweka ni mbili tofauti za whipped cream kwa sababu ni moja ni ya ice cream, nyingine ni ya chocolate, lakini hapa tunafanya vanilla. Ya chocolate ipo pia video yake. Kwa hivyo hapa maziwa yetu tunaendelea kuyakoroga, hakikisha yanaenda hivyo. Basi hapa ni wakati wa kuyachuja. Hakikisha unachuja maziwa yako, usiache kuchuja kwa sababu kuna uchafu uchafu labda kwenye sukari imeganda kwenye maziwa ya unga labda nini. Muhimu sana kuchuja. Mimi hapa ninachuja lakini bado ya moto moto, kwa hivyo tunahakikisha yanapoa completely, kisha tunaweka kwenye Freezer. Yanakaa huko yawe baridi, ndio yatakuja kutufanyia kazi yetu ya ice cream vizuri. Kwenye ice cream hatutumii vitu vya moto, si vizuri, haiwezi kufanya yale mapovu tunayoyataka. Kwa hivyo ipoe iwe na baridi kali, basi tunaweza kuirudia baadaye. Hapa tunatoa kwenye freezer whipped cream yetu, utaiona ilivyo imeshakaa vizuri. Unaiscoop namna hiyo. Hii ndo asili yake, ukiweka inashikana hivyo na maji, inakuwa kama margarine hivi, lakini ndio muonekano wake hivyo. Basi unahakikisha unaipiga na inapanda mara mbili ya ilivyokuwepo hapo. Kwa hiyo ndo kazi yake hasa na inayoenda kutufanyia kwa ice cream zetu zinakuwa na usofti huo, na kama unavyoiona. Basi hakikisha unaipiga kwa muda. Whipped cream yetu unaiona imeshakaa vizuri, nzuri kabisa. Sasa ni wakati wa kuweka maziwa yetu, ile mix yetu ya maziwa. Unaweka kwa utaratibu tu, weka kwa awamu, basi kisha unaipiga vizuri. Unahakikisha maziwa yako yote unayaweka kwenye mchanganyiko wetu. Basi inaendelea kama hivi. Kikubwa ninachokiangalia ni haya mapovu. Haya mapovu ndio usofti wetu wenyewe. Hatuwezi kupata zile barafu barafu ndani ya ice cream zetu. Hii hasa ni kwa wale ambao bado hawana mashine na wana wish kufanya biashara ya ice cream. At least wawe nayo hata kwa idea tu, ni nzuri. Tengenezea familia hapo nyumbani, basi wape marafiki taratibu tu. Mwisho wa siku utaona kama unapendelewa na biashara hiyo, basi ndio ujiingize katika mtaji mkubwa kutafuta mashine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vanilla ice cream yetu, unaona wakati tunaendelea kupiga vile ni chombo tu, lakini ukiwa na chombo kikubwa inaendelea kuvimba mapovu. Basi hapa kama unavyoona naifunga, weka kwenye freezer. Hii ni usiku, naweka usiku mzima mpaka asubuhi. Basi tunaila kama mchana mchana. Kwa hiyo unaweza kuhesabu masaa yako. Hapa iko tayari, imekaa kama zaidi ya masaa 8 hivi, 9. Basi ice cream yetu iko tayari. Hapa unaweza ukaitoa sasa. Unaona yale mapovu yanayofanya kitu juu inakuwa iko hivyo. Basi unaweza ukaiacha kidogo ikatoa jasho ili kutafuta ile utole ugumu mkali, kwa sababu freezer nyingine nina nguvu sana. Kwa hivyo basi una scoop ice cream yako tayari kwenye bakuli, tayari kwa kuliwa. Hii ice cream ni nzuri mno, yani haiwezi kukaa sekunde kwenye friji yako kama una familia hivyo. Wakati wa kuonja sasa, naiona ilivyo soft na ni nzuri. Basi usisahau kulike video yetu, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kuna video nyingi za madarasa mbalimbali. Kaa nasi, tulia nasi, kuna madarasa mengi ya kujifunza kijasiriamali na tuweze kujikwamua wote kwa pamoja. Asanteni sana. Napenda kuwakaribisha sana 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 Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.